Sikia mrembo, tatizo ni kwamba laiti ningelikuwa nina P ya ziada, matatizo yote yangekuwa yamekwisha, pasingekuwa na tatizo lolote, ila P nilionayo nahitaji kwenda kumwongezea mjukuu wangu HD ili awe na PhD. Usinione hivi, usinione mzee, hii sio mashine mbovu wala sio gari bovu. Huu sio mkokoteni mama. Eh? Kwa hivyo
Sikiliza tena, sikiliza vizuri. Tatizo si mkokoteni wala tatizo si gari bovu. Tatizo mmoja tu, una sasampa. Maana siku hizi kila kitu mpesa, njuluku, maokoto, sasampa unayo nzeweye.
Sikiliza mrembo, tatizo sio sapampa. Sio, unanielewa? Kiukweli we mtoto mzuri.
Unajua haina haja kuzunguka zunguka tu kama mkanda, si ndio? Ah, kiukweli kwa moyo wangu nakupenda sana.
Akili yangu itaamini, lakini moyo wangu unagoma sana. Sijui kwa nini.
Hivi ni kitu gani ambacho moyo wako unagoma? Ama wasiwasi wako ni kitu gani? Eh? Jiachie mama, kuwa huru na mimi. Alafu
We kaka vipi?
Nina haki, nina kila haki ya kukupenda. Nywele za uhalisia hizi, nywele nywele, mtoto tonge nyama. Ah! Tatizo mama sio sapampa, ila ninapotaka utaweza.
Hebu usinichekeshe nzeweye, usinichekeshe hasa. Mie kwenye maisha yangu sijashindwa po jambo hata hili.
Eh?
Hivi unionavo sijashindwa po jambo hata moja. Sasa basi, kama na wewe watakajaribu kina cha maji ulichokuwa huwezi ogelea, na kukaribisha. Maana Waswahili wasema raha ya ngoma ingia ucheze. Sasa ndundiko uwanjani, na wewe ingia ucheze, lakini kwa sharti moja tu. Je, na wewe utaweza?
Mie naweza sana. Kwa wewe naweza.
Kwanza hapa tupo nje, unataka unitie nyege sasa hivi?
Kwani vibaya mimi kukutia nyege? Kwani kitu cha ajabu hicho? Eh? Ni kitu cha kawaida sana hicho. Mbona ina tatizo nikikutia wewe nyege? Si utanipa tu miba moja tu. Nikishakumwaga basi itakuwa nisharizika au utakuwa hujarizika? Eh? Niambie basi. Eti. Eh?
Kole, wenye unajua kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana, uko na kama nzuri, uko na macho mazuri. Mimi labda nikwambie tu jambo moja, ni kwamba mimi siwezi kuendelea kuvumilia. I swear by the name of God, nakupenda. Jaribu kuangalia kwamba ni bahati kiasi gani.
Yaani mimi siwezi kuwa na wewe. Kwanza unakuwa huna adabu. Hivyo ni kama mimi ni mdogo wako.
Unajua kama ungekuwa ni mdogo wangu basi nisingeweza kukuambia maneno haya nitakayokuambia. Lakini ukiona nimejaribu kukuambia hivyo, basi tambua kwamba hupaswi kuwa mdogo wangu. Alafu kitu kingine, sijaona kama ukimuelezea mtu hisia zako unakuwa kama umemkosea adabu. Au unaweza kuniambia ni sehemu gani nilipokosea?
Hivyo unaweza kujilinganisha na mimi. Mimi siwezi kuwa na wewe, nimekwambia. Labda tunaweza tukawa marafiki.
Tatizo lako hutaki kunipa ambacho nachokitaka, na sijui kwa nini, au mimi na kasoro gani? Mbona mimi ni binti mzuri tu ambaye navutia kwa kila mwanaume atakayeniona, lakini wewe nakushangaa.
Sio kama sitaki unachokitaka. Tatizo naogopa kuua.
Kuwa
Vero, tambua kama mapenzi hisia, na mimi hisia za mapenzi hazipo kwako. Hisia za mapenzi zimelenga kwa mwanamke mwingine. Sasa kwa nini unilazimishe?
Najua kama mapenzi ni hisia, lakini tambua moyo wangu umekupenda wewe. Sijui kwa nini unanikataa, au mlala hausomi na jogoo hapandi mtungi.
Unasemaje?
Umenisikia?
Unajua nimechoka kuwa rafiki. Cause najua kabisa kama nikiendelea kuwa rafiki kuna vitu siwezi kuvipata, na kuna vitu vingi navitamani kutoka kwako. Hebu usijaribu kuniforce nikafanya vitu ambavyo sivitamani kuvifanya kwako. Atikole. Nikatamani kufanya vitu ambavyo sivitamani kuvifanya juu yako. Hebu tuende taratibu. Utasikia raha, utajilamba, na venye najua kabisa utajipigia mapasi. Kole.
Vero, nipo tayari kufanya hicho ambacho unakitaka, lakini nina ombi moja.
Ombi gani?
Nafanya ile ambalo unalitaka, lakini na mimi nataka swala langu lifanye.
Nashukuru kunikubalia.
Kwa hiyo unaniahidi utalifanya?
Nitalifanya
Kweli unaniahidi?
na kuahidi, lakini endapo kazi yangu ukiifanya vizuri, utalipata taji la moyo wako unalihitaji.
Mishen, Nahisi baada ya dakika 45 tu itakuwa imeshakamilika mission. Ila na wasiwasi na mtu mmoja tu anaweza akaifelisha hiyo mission. Sawa, nitajitahidi kuikamilisha mission. Lakini vipi nikiingia kwenye huo mkumbo? Naweza nikaifelisha mission. Basi sawa, hamna shida. Nitajitahidi sana, na kabla dakika 45 katika kuifanya mission nitakupigia simu. Sawa.
Sio kama nashindwa, lakini nafikiria kwamba huenda mkaingia kwenye matatizo.
Ni kweli, lakini ukimsikia mtu basi ujue pengine huo kawa ni kweli, lakini ikiwa kama hujamsikia mtu basi pia huenda ikawa sio kweli. Lakini hakuna ambaye anayejua kesho. Mimi kuna kitu kimoja tu nilikuwa nataka nikwambie kwamba sisi sote humu tunaishi kwa furaha, tunaishi kwa amani na hakuna chochote ambacho kinachotokea. Lakini kitu cha msingi, wewe humu ndani, wewe ndio ambaye unategemewa. Mimi naweza kukuambia kwamba wewe ndio utakuwa ni tegemezi kwetu, na wewe ndio utakayekuwa ambaye unaweza kutusaidia baadaye. Sijui umenielewa?
Oya mazee, unajua mimi humu ndani siku hizi sikuelewi kwa sababu ya hii mission ambayo ilikuwepo. Mimi nadhani katika hii mission kuna watu humu ndani wanatuendea kinyume. Kuna mchezo unafanyika, alafu bila sisi wenyewe kujijua. Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu, mimi kiukweli nahitaji nitoke na wala sihitaji tena kuingia katika huu mchezo. Mbona kuona unadharau mdogo wangu? Yaani naongea na wewe alafu unijibu chochote kile.
Au unaniona mimi mdandala?
Sidhani, lakini kiukweli nina wasiwasi mkubwa sana na hili jambo.
Kwa nini? Hebu niambie kwa nini una wasiwasi nalo?
Sina majibu kwa sasa.
Sawa. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja tu, kwamba wewe ndio mtu muhimu. Mimi niweze kusema wewe ndio ambaye unaweza kukamata bendera hii na ndio mwokozi wetu. Kwa hiyo kitu cha msingi unatakiwa ukae na kulifikiria kwenye hili. Wewe ndio mkombozi wetu.
Hamna. Kukaa kimya kwangu sio kwamba nimekudharau, ila maneno yako ni sana kutia maji kwenye pakacha. Jitizame ulivyo, una mwili mzuri sana, una sura chafu, lakini kumbe ni mzembe kwenye mambo kama haya.
Kwa hiyo umekuwa yani unachukulia mimi boa sana, uongo? Au unaona kama naongea ngenga, si ndio? Sikia boy, mimi mwenyewe najikubali. Sawa, maneno yangu sio udandala, sijui unanielewa.
Okay, sawa. Kwa vile unapambana na vifuli kwenye giza, hakuna shida. Huenda ukawa na macho makubwa, lakini ikawa ni salamu la posta.
Kivipi?
Mwanaume ushafika muda. Niambie. Uko poa?
Uko poa? Uko na kupendeza
Niambie. Na uzuri ndio unachangia.
kweli,
Kawaida yangu kwani unijui?
na mikato uliotupia. Unaweza kuniambia nani kakudress hivi?
Kwa mwanaume wewe. Unataka kujua kila kitu. Hii ni siri yangu, nakupendeza ni kawaida yangu.
Kwa kweli venye wanasema mbuga imejaa wanyama na iko na kuvutia watalii. Mtu yaache. Unajua kwamba nilikuwa hapa na Colin, lakini nilijaribu kumuelekeza mazingira, ila anaonekana kwamba yuko na msimamo na hajaweza nielewa. Sasa nadhani kupitia wewe unaweza ukafanya jambo.
Kwani nilo kama mgumu eh?
Kwa sababu wewe ni mzembe na kwa inavyoonekana
Na kuhisi kabisa unataka kujitoa kwenye hii mishi.
Sasa unakuja nilipo. Hicho ndo kikubwa. Unajua nini? Mimi nina sura chafu, sawa. Lakini nahitaji kuishi muda mrefu kwa ajili ya kusaidia watu wanaonitegemea. Sijui umenielewa?
Walikuwa wengi wenye sura chafu kama wewe, lakini walikuwa na mioyo ya mama zao. Mimi acha nibakie, na muda sio mrefu naenda kuingia kwenye hiyo mishi. Sasa kama umejichoka, tafuta njia kabisa. Kama hujajichoka na kwa ulivyo boya, kaa nyuma mgongo wangu nitakubeba.
Dogo, usiniletee shi hizo. Mimi najua kuvuruga sana, lakini natumia akili katika mawazo, wala situmii ujinga katika akili. Akili yangu inashauri kuwa bora kuliko hata unavyonielewa wewe. Sijui umenielewa?
Alafu kuna uhai bado nakupenda.
Mimi kwangu mimi hakuna mkate mgumu mbele ya supu.
Bwana.
Imeisha.
Mimi nakuaminia sana. Na venye najua kabisa huwezi kuniangusha.
Yaani hilo. Wewe uniamini kwani?
Nakuamini sana.
Jambo dogo sana. Nikamaliza kazi.
Okay, sawa. Lakini hem tuweke jambo la Colin pembeni. Unaonaje kama tunaweza kucheza upato?
Upato? Hayo upato gani tena mwenzangu? Umeanza. Upato huo vipi?
Unajua nikikuangalia kabisa naona vitu vyangu.
Wewe mwanaume una mambo wewe.
Na vile ulivyovaa najiona kabisa naweza nikaruka kama sio magoli 4 mpaka 6 naweza kufika.
Tume. Wewe. Umetoka kwa Karen unakuja kwangu mimi. Hai imeanza lini una?
Ndio kawaida ya upato.
Toka upato.
Leo natoka wewe, alafu kesho atatoka yeye. Na venye unajua kabisa. Si unajua mwili nimenyuma kwa sababu ya balaa.
Hebu acha masiala. Wewe na mimi wewe tunaendana. Wewe size yako ni Karen bwana. Haya kwangu mimi vipi tena mwenzangu?
Venye unajua kabisa ina mabega. Kwani tuseme unadhani kwamba siwezi kukutoa jasho?
Hebu acha bwana mambo yako. Yaani wewe masiala.
Venye unajua kabisa siko katika masiara. Na huo mdomo.
Hebu acha hizo mambo bwana, kwa sababu kwanza sio size yangu.
Hichi ndio mlichonitia. Halafu kama hamna kitu kingine mlichonitia, mnaweza mkaniruhusu niondoke.
Naonekana unajiamini sana. Hongera.
Kwa hiyo
Mlikuwa labda mnahitaji kitu gani?
Sikia nikwambie, mwanaume wa kazi siku zote haongei maneno mengi. Una shepu mzuri sana, kwa hiyo si tumetokea kukukubali
Wewe ndio umeamua kuniweka maboya, si ndio?
Hapana, sio hivyo. Sijapotezea. Lakini unajua kabisa humu ndani kuna watu wengi.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtu mzima bwana. Na unajua kila kitu kabisa. Eh? Sasa wewe unachokihofia ni kitu gani huko ndani? Au nani unamhofia? Kuna mtu ambaye hajui kufanya mapenzi huko?
Hapana, kila mtu anajua kama kuna watu wanafanya mapenzi. Lakini naomba unipe muda nikajiandae.
Yaani katika mambo ambayo mimi duniani nayachukia yale kupeana muda. Unapeana muda saa ngapi?
Nipe dakika 5.
Ah no, hebu nisikize nikwambie kitu kimoja. Yaani huwezi kujua. Yaani sikufichi na kuambia ukweli. Yaani amu yangu imenikaa hapa. Hapa. Yaani mimi hata hapa mimi namaliza bao moja tu mimi namaliza. Fresh kabisa.
na hatujapanga hapa kukuletea tantarira wala maneno mengi. Hakuna mtu ambaye hata kinywa maji anakuona kwenye glasi, hakuna. In short, sisi tunataka show tumalizane na wewe. Unasemaje?
Kwa hiyo mkishakipata mnachokihitaji mtakuwa mshalizika roho zenu.
Ndio, kwa sababu unavyoonekana una maji ya uchanga. Unanukia uturi. Okay, ni wewe tu maamuzi yako.
Nina sharti moja, na kama mkifanikisha hilo zoezi nitakupeni mnachokihitaji.
Wewe usijali. Unaweza tukumwaga matapishi. Sisi mbona tunaweza kuyazoa. Ongea chochote tu.
Sasa hapo unazo.
Sasa mpando nini wewe? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo unataka kuniambia unaniuzia penzi, si ndio?
Hakuna kitu cha bure.
Hebu nisikize, au masuala sasa mpa sio masuala ya pepe mpea, achana nayo. Cha msingi ndio hicho. Hebu nipe utamu mama, hebu nipe basi. Mbona unaobana bana, unaobania bania kama hivyo utamu kama huo?
Basi sawa. Nipe dakika 5. Na kurudia sasa hivi.
Basi sawa, ina shida.
Poa.
Sawa, unaweza ukaenda. Ila nakusubiri.
Yaani tunapoelekea naona itakuja kunishinda hii kazi. Japokuwa ni mambo yangu, lakini naona watu wana viranga kweli.
Sikiliza, katika watu waliokuwa hawatakiwi washindwe kwenye hii kazi, mmoja ni wewe. Sitaki ushindwe hata mara moja, kwa sababu kwa upeo wangu wa akili ndogo nilio nao na haya matukio ninayoyaona humu ndani yaendelea, basi nina wasiwasi mkubwa kwa hii misheni.
Sasa nitafanyaje?
Nisikilize nikwambie, kuwa makini sana.
Ila leo nimeenjoy. Unaweza ukaenda. Yes.
Cha kufanya huna, lakini mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Kama nilivyokuambia, kwa mambo yaendeleayo humu, nina wasiwasi hii misheni. Sasa kama misheni, basi mie nitakuwa mtu wa kwanza kuwa plani B kwa hii misheni hii. Lakini humu ndani kila mmoja ana akili, na siku zote misheni ataka akili. Kwa hiyo na wewe nataka hiyo mindset hiyo hiyo ifanye kazi vizuri. Lazima uwe na akili ya ziada. Cha kukusisitiza, narudia, sitaki ushindwe. Tuondoke.
Sikia mtoto, wewe ndo utakuwa final wa kila kitu leo hapa, okay? Na tutakapoingia humu ndani, fanya kama hatujuani, potezea kila mtu kimpango wake, sababu tutakapoingia ndani, mimi ndo nitakuwa mgeni wa heshima, mgeni rasmi humu ndani.
Kuhusu hilo wala usiumize kichwa. Na je, kati ya wale yupo yoyote anayejua kuhusu hili?
Sidhani.
Joyce, neno la kupenda ni dogo sana, lisiloweza kujaa hata kwenye kiganja cha mkono. Lakini neno la kupenda lina thamani kubwa, kwani jua nini maana ya kupenda. Unapaswa utambue kuna watu wanajiua kwa sababu ya mapenzi. Kuna watu wanateketeza familia zao kwa sababu ya upendo. Hivi unataka nini nifanye mimi ili ujue kama mimi nakupenda? Joyce, kwenye maisha yangu hakuna mtu mwingine yote anaweza kuwa msaada mkubwa kama sio wewe. Alafu mimi naamini maisha yangu yako rehani, hakuna msaidizi yote zaidi yako.
Neo, kuna jambo moja nataka nikuulize.
Jambo gani?
Hivi nyinyi
Sikumbuki kama na mtu analifahamu.
Na je, kati ya wale yupo yoyote alionja ile tunda?
Pia sikumbuki, ila sio na hofu. Nitakapokaa na wale nitajua, na baada ya hapo nitakupa mrejesho.
Okay.
Nashukuru kwa hilo. Kwa hivyo wewe tangulia ndani.
Mnatuchezea mchezo gani sisi?
Mchezo?
Ndio.
Mchezo gani tena?
Nyinyi kuna mchezo mnatuchezea sisi.
Joyce, mbona mimi sijui mchezo wote ambao unaozungumzia wewe, mchezo gani sasa?
Nemo, hujui? Nisikize nikwambie. Utakavyo nijibu ili swali ninalokuuliza, basi mambo yote unayotaka utapata.
Joyce, kwa hiyo unaniahidi nikikwambia mchezo ambao tunaocheza sisi unanipa ninachokitaka?
Yaani nakwambiaje, ukiniambia tu nabadilisha lengo sasa hivi.
Kweli?
Haswa kabisa.
Kweli Joyce?
Vipi?
Mipango yetu tayari imetiki, kila kitu kiko sawa. Sijui kiupande wako.
Kwa upande wangu mimi sina shaka, ila mambo haya tusiongelee hapa, twende tukaongelee kule.
Vipi sasa, umepata?
Ndio maana nakwambia vipi, mambo haya tusiongelee hapa, twende tukaongelee kule, wasije wakaja pakanuka hapa.